Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV. Naam, kwa mara nyingine tena leo katika siku yako ile ya Jumatano, siku ambayo huwa tunafanya kipindi cha Street Dawa, na katika kipindi hichi utapata kuona jinsi gani ufahamu wa watu mbalimbali hususan Waislamu juu ya dini yao. Leo tuko maeneo muhimu sana, eneo la Keko. Keko huku kwa watengeneza furniture. Furniture mbalimbali. Ukitaka furniture mbalimbali basi unatakiwa ufike maeneo haya ya Keko. Lakini sio furniture tu, hata yale mazao yanayotokana na mbao kama vile maranda kama haya, wanaita nini bana, pumba au randa, sio? Maranda kama haya unayapata. Na tumeingia au tumefika eneo hili la Keko, tuko katika eneo hili la Keko. Hapa kuna utengenezaji wa mbao, yani maanake milango, madirisha na vitu vyote vya wanaita vya samani. Vya samani, sio thamani. Thamani ni kitu kingine na samani ni kitu kingine. Basi tunaingia hapa na tutauliza swali tu, swali moja mawili, utapata kuwauliza watu ambao wako humu ndani. Naitwa Abdullah Abdurrahman Masawe, niko na Yasini Buko. Naye hapa ndugu yangu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Geuka hivi kidogo kamera iweze kukupata kidogo. Hebu jina lako nani?
Mimi naitwa Ali Muhammad.
Ali nani? Ali Muhammad. Wewe unashughulika hapa?
Nashughulika hapa.
Hapa Keko. Nataka kujua wewe unafanya biashara gani ili angalau watu nao wajue biashara zako ambazo unafanya.
Mimi natengeneza milango na furniture zote.
Milango na furniture. Na milango unatengeneza ni ya mti gani?
Mninga.
Mninga.
Na mkongo.
Nasemekana watu wengi wa Keko huwa wanachakachua milango. Hili likoje bwana?
Si tuko ninga hapa tunatumia ambao mninga na mkongo.
Ni kweli bwana?
Ni kweli.
Tofauti, nikitaka kujua tofauti ya mninga na mkongo najuaje?
Ina rangi tofauti.
Hebu nionyeshe kwanza, nifahamishe.
Kama labda nikupeleke sehemu ambayo kwenye milango ambayo natengenezea kuna shop yangu.
Hapa hakuna tofauti hiyo.
Hapa ile pale ni mninga ile.
Ile nyekundu nyekundu. Cameraman, naomba uje kidogo huku tuweze kujua kwanza tofauti ya mkongo na mninga, kisha tuweze kuuliza swali. Huu ndo mkongo. Ndugu yetu anatufahamisha kwamba huu ndo mbao ya mkongo.
Huu hapa ni mninga.
Kwanza jina lako nani bwana?
Naitwa Aziz.
Azizi.
Ndio.
Haya, huu ni mninga.
Huu ni mninga. Ndio.
Na mkongo
Mkongo huu hapa.
tofauti yake ni nini sasa?
Tofauti yake ni rangi, unaona rangi ilivyo?
Unajuaje?
Iko tofauti. Tofauti yake ni rangi hapa.
Tofauti ni rangi.
Rangi. Lakini ugumu uko sawa sawa.
Ugumu sawa sawa.
Sawa sawa, tofauti yake ni rangi.
Kama mimi nataka mlango, nataka kitanda, wewe unanishauri mimi nitengeneze kwa nani mbao gani?
Unaweza kutumia mninga au mkongo, haina shida. Yote iko safi tu.
Na bei?
Bei iko tofauti kidogo.
Mkongo ni bei gani kwa mbao ya futi 12?
Mkongo iko juu kidogo. Mkongo bei yake iko juu kidogo kwa sababu mkongo unapatikana kwa shida sana, lakini mninga bei yake iko chini kidogo.
Mimi siku zote najua mninga ndio uko juu.
Hamna, juu ni mkongo. Kwa sababu una shine vizuri kwenye finishing.
Au kuna mkongo wa Keko?
Hamna mkongo wa Keko. Hamna.
Bwana Azizi, hii ni Kishki TV.
Sawa sawa sawa.
Na tuna kipindi maalum ambacho tunafanya huwa kwa ajili ya kinaitwa Street Dawa.
Sawa sawa.
Tunauliza swali, ukipata utapata zawadi, ukikosa basi utakuwa umejifunza sehemu ya kujifunza.
Hamna shida, moja hapa kujifunza, uliza.
Swali langu Bwana Azizi nauliza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya kazi ya da'wa miaka 23. Katika miaka 23 hiyo manake Qur'ani ilikuwa ikishuka. Sawa sawa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Qur'ani ziko aya zimeshuka Madina, zimeshuka Makka na ziko aya zimeshuka Madina.
Madina sawa.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sasa je, Makka Qur'ani ilishuka miaka mingapi na Madina Qur'ani ilishuka miaka mingapi?
Kwa kweli siwezi kujua kwa kweli.
Ha?
Siwezi kujua.
Kwa nini bwana? Wewe si Muislamu?
Ni Muislamu lakini kwa kweli swali hilo ni gumu kidogo, ni gumu kidogo.
Gumu kidogo.
Siwezi kukadiria.
Bwana, haya ngoja nimuulize bwana. Bwana, asalamu alaykum. Jina lako nani?
Alaikum salam. Naitwa Mwalami.
Mwalami. Swali umelisikia bwana?
Nimelisikia lakini da natakiwa kidogo elimu kidogo. Elimu kidogo inatakiwa.
Hebu nitajie wachezaji watatu wa Simba na watatu wa Yanga.
Wako wengi sana, kuna Boko, Kagere, nani, lakini da wa Simba kwa sababu sina, yani siwafuatili sana.
Nitajie watatu wa Simba na wa Simba. Ni wangapi? Watatu tu nataka. Unaonekana wewe Yanga.
Hamna.
Nitajie wa Yanga.
Mimi sina timu.
Wa Yanga?
Yanga hapana kabisa.
Taja bwana angalau.
Hamna, sina timu ila nawasikia sikia siku na
Bwana Mwalami anasema hana timu, lakini haiwezekani Mtanzania kutokuwa na timu. Ngoja tumfuate bwana Yasini huko.
timu yangu ya taifa.
Yasini sio?
Ni Bwana Hassan.
Hassan. Hassan, umesikia swali letu?
Swali nimelisikia lakini madrasa sijabahatika kupitia.
Nini bwana? Nini haki yako ya kupitia madrasa?
Ndiyo, ni haki yangu ya kimsingi kupitia madrasa, lakini sijawahi kufanikisha kwamba kupitia madrasa kwenda kupata elimu hiyo.
Sasa tufanyeje? Maana swali zawadi yetu tunaondoka nayo?
Sasa itabidi sasa zawadi itabidi muende naye kwa sababu hatuna elimu hiyo.
Eh?
Hatuna elimu hiyo.
Haya. Ngoja, bado tuko hapa Keko katika watengenezaji wa samani mbalimbali. Naona kuna fundi hapa bwana, ndugu yangu. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam, vipi hali?
Safi, hali yako bwana?
Safi, kwema?
Habari za kazi kaka?
Salama mkuu.
Bwana, jina lako nani?
Geoffrey.
Geoffrey. Bwana Geoffrey, wewe naona hapa unatengeneza
Tunatengeneza furniture.
furniture. Na hii ni mbao gani?
Mbao ya mninga hiyo.
Mbao ya mninga. Okay. Mashallah. Kwa hiyo hii inapendeza zaidi. Hii chini unachotengeneza ni nini sasa?
Hii ni frame ya mlango.
Frame ya mlango. Wanaita ndo topu, sio?
Topu, sio hii ni topu, topu ni mlango wenyewe.
Ndo mlango wenyewe.
Hii frame yani manake ndio inakaa kabla ya mlango kujawekwa.
Okay. Na hii ikishakamilika frame moja mnauza shilingi ngapi?
Inategemea na makubaliano ya mteja, kwa sababu mara nyingi sisi tunapokea oda tu ya mtu, sio kama tunachukua vitu na kuanika hadharani. Tunachukua oda ya makubaliano yani. At least inaweza kwa frame moja inaweza kuwa kama 200,000 ya futi 3 kwa 260 kwa 200,000, kwa 200,000 yani.
Bwana Geoffrey, bila shaka wewe ni Mkristo, si ndio?
Yeah. Ndio.
Labda nikuulize swali moja ambalo linahusiana na huko kidogo. Tunafahamu Injili alipewa Nabii Isa, si ndio?
Yeah.
Taurati alipewa nani na Zaburi alipewa nani? Taurati.
Torati. Torati alipewa nani?
Nabii gani?
Torati alipewa Nabii Isa naye.
Taurati
Torati. Torati alipewa Nabii Isa ambaye si kwa sisi tunasema kwamba ni Yesu.
na Injili,
Mtume ni huyo huyo mtume ambaye tunafahamu Yesu ndo alipewa hiyo.
Zaburi.
Yaani unajua tatizo ni nini? Vitabu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu kuna vimegawanyika. Kuna Zaburi, kuna yani kama tuseme sijui kama makabila, maana kuna Warumi sijui nyakati nini, yani 75%. Kwa hiyo mitume ambayo tunawafahamu sio wa Mwenyezi Mungu ni mtume huyo Muhammad sallallahu upande wa Waislamu na Wakristo Nabii Isa ambaye ni Yesu, kwa Wakristo tunamuita Yesu Kristo. Sasa mambo ya nyakati sijui Zaburi hizo ni mipangilio ya baadhi ya mitume, kama kuna mtume Paulo sawa, ambaye na yeye alikuwa ametuongoza sisi wa Kristo, Petro naye, na wote walikuwa ni watume wa Mwenyezi Mungu.
Bwana, kwa bahati mbaya ili swali langu hukulijibu vizuri, kwa sababu hivi vitabu ni kweli viko katika mkusanyiko wa kitabu kimoja kinachoitwa Biblia, lakini kila kitabu kina mtume wake aliopewa.
Basi
Sawa sawa bwana.
sawa, mtume wake
Kitabu kina mtume wake aliopewa. Basi nashukuru sana bwana. Nani bwana mie?
au ni kwa Geoffrey, niulize hata mambo ya sport, maana mimi sport niulize hata mambo ya michezo bwana.
Mambo ya michezo.
Hapa kwenye michezo
Sasa michezo unaweza, alafu dini huwezi.
dini, unajua dini vitu vingine, unajua sisi tumeshakuwa kama waasi fulani, japo kwa sio kumbe tunapenda kuwa waasi. Ila tu kutokana na harakati za maisha ndo nafikia hatua kumbe baadhi ya vitabu vya Mwenyezi Mungu tunashindwa kuvifuatilia. Lakini tumepitia sana huko, lakini sasa ndio ile tena mkanganyiko wa maisha yani. Sio kama tuelewe, tunaelewa, lakini sasa unapokuja na swali la kustukiza ndio unakuta mtu anashindwa kujipanga zaidi yani. Lakini kwenye michezo vitu vya anasa viko hadharani tu. Ni rahisi mtu ukiuliza swali bwana, bwana mchezaji fulani gani nani, sio timu gani bingwa nani. Kwa sisi wana michezo inakuwa ni rahisi zaidi.
Sasa michezo rahisi, dini ngumu.
Dini ugumu wake sio kama kumengumu namna gani. Dini ni mambo ya imani, sawa. Sasa imani na anasa vitu tofauti yani. Imani nataka imani kweli yani. Sio kama imani ya majaribio.
Shukuru sana bwana.
Karibu sana.
Tuko pamoja. Mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, katika kipindi chako cha Street Dawa, mpaka sasa hivi swali letu la msingi halijapata jibu, lakini tulikutana na Geoffrey, ndugu yetu mwenye imani ya upande wa pili, Naye tukamuuliza swali hilo la kuhusiana na vitabu vile, lakini pia yeye hakuweza kupatia. Kwa bado tunaendelea, tuko maeneo haya ya Keko, tunaendelea kuuliza watu wawili watatu ili tuweze kupata jibu. Nakutana na kaka hapa anatengeneza frame ya mlango. Asalamu alaykum.
Wa salama vipi?
Safi bwana. Jina lako nani?
Naitwa Fulgence Ngowi.
Naitwa Frigos Ngoi.
Fulgence Ngowi. Ndio.
Bila shaka wewe Mchaga bwana.
Ndio manake.
Mchaga wa wapi bwana?
Marangu.
Marangu. Mimi naitwa Abdullahi Masawe.
Sawa sawa.
Mchaga wa Machame.
Amin.
Sasa Wachaga tumekutana.
Ndio.
Hauna semaje bwana, nipe mkono. Wachaga tumekutana.
Ndio manake.
Kufenda ro. Kufenda rombe.
Kambe.
Mbontafu.
Tichambe.
Tisha kabisa.
Kabisa.
Haya, asante sana mpenzi mtazamaji. Wachaga tumekutana, bwana Ngoi na bwana Masawe. Sasa bwana Ngoi na bwana Masawe takiwa uniangushe. Sawa bwana Ngoi na nani? Na Masawe. Wewe si Marangu, mimi Machame. Sawa sawa. Haya. Sasa nimemuuliza bwana Geoffrey pale. Bila shaka wewe ni Mkristo.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Na Marangu nimewahi kufika mimi, Marangu mzima nimekuta msikiti sehemu moja tu pale Samanga.
Samanga ndio.
Au sio?
Ndio, soko Samanga mmoja tu.
Moja tu Samanga, maeneo karibu na kwa kina Mongi Mongi pale.
Ndio ndio. Kina Monge ndio.
Au sio? Pale pana familia kina Mongi, kuna wengine Waislamu, Hussein Mongi wale kina nani?
Umekuwa mchanganyiko.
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 Okay. Nataka kuuliza Injili alipewa Nabii Isa, si ndio? Taurati na Zaburi walipewa nani?
Torati ni ya Musa, Zaburi Daudi.
Allahu Akbar, takbir. Huyu bwana Ngoi, huyu Mchaga hajaniangusha. Taurati ya nani bwana?
Torati ya Musa, Zaburi ya Daudi,
Zaburi. Zaburi ya Daudi na Injili ya Yesu Isa bin Maryam.
Injili ya Yesu, Isa bin Mariam. Na amen amen amen.
Asante sana. Hivi ndivyo Wachaga walivyo, huwa siku zote hawaangushi watu. Wanasemaje? Basi bwana, mimi nakupa zawadi. Hii ni Kishki TV na leo tuko hapa Keko, hapa Keko. Mimi nakupa zawadi. Unaona hii bahasha imeandikwa nini bwana? Kishki TV. Umeona bwana? Cameraman naomba uivute bahasha yake bwana. Kamate bwana bahasha yako kidogo hapa Kishki TV. Afungua ndani basi na zawadi angalau bwana Ngoi. Maana watu watasija akasema Masawe kampendelea Mchaga mwenzake. Wewe bwana umepata swali.
Amen, ndio ndio.
Geoffrey kachemka, Yasini tumemuuliza swali kachemka, Mwarami kachemka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana umepata nini?
Pata 5,000.
5,000. Huja randa wala hujafanya nini? Muonyeshe mtazamaji kwanza hiyo 5,000. Haya, umeona bwana? Unasemaje? Hebu leta habari zako sasa.
Namshukuru Mungu kwa kuweza kufahamu yaliyo kuwepo ndani ya dunia. Machache mengine siyajui, ila nitazidi kujifunza na kupata kuelewa zaidi.
Kuna dhana kwamba Mchaga akiwa Mkristo anakuwa Mkristo kweli, akiwa Muislamu anakuwa Muislamu kweli. Hii unasemaje?
Hiyo naamini.
Wewe una attend kanisani?
Naenda kanisani ndio. Kabisa.
Unafikiria iko siku moja utakuwa Muislamu hivi?
Siwezi kujua, ni pendekezo na ni mipangilio ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila mwanadamu amepangiwa na Mwenyezi Mungu atakuwa katika misingi gani na atakuwa katika dini gani, au hivyo kwa vyovyote vile dini ya Islamic na dini ya Kikristo wote wanamwabudu Mwenyezi Mungu. Yeah.
Katika kutafuta haki?
Ndio, kutafuta haki kidogo kidogo. Ina maana kwamba unavyoamini kuwa Mwenyezi Mungu yupo na kuzitii amri 10 za Mwenyezi Mungu, inaamini kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kukutupa.
Kweli. Sisi Waislamu nikwambie tu tunaamini Isa ambaye nyinyi mnamuita Yesu ni mtume wa Mungu. Tunaamini mama yake Mariam au Maria ni mama mtakatifu. Sawa sawa. Tunaamini alipata ujauzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Malaika Jibril au Gabriel alitumwa na Mungu na Qur'ani imethibitisha hilo. Alitumwa na Mungu akampulizie ujauzito Mariam, na Mariam alipopewa taarifa hii kwa mujibu wa Qur'ani akashtuka. Akasema vipi nitapata mtoto wakati wala yamsasni bashar, hajanigusa mtu, manake hajaniingilia, inakuwaje? Akaambiwa hivi ndivyo Mungu wako ameniagiza. Sawa, utapata mtoto kwa njia hiyo. Akapuliziwa akapata mtoto. Sawa. Tunaamini Yesu amezaliwa bila ya kuwa na baba, ila mama anaye. Sawa sawa. Qur'ani inamtambua Mariam ni mama mtakatifu, mama ambaye aliishi katika madhabahu au kibla, akawa anakula chakula kutoka peponi. Wakati mzee Zakaria anamlea, siku moja alikuja akakuta ana chakula anakula, akamuuliza anna laki hadha ya Mariam, chakula hichi umetoa wapi Mariam? Akasema qalat huwa min indillah, akasema hichi kinatoka kwa Mwenyezi Mungu, inna Allaha yarzuqu man yasha bighairi hisab, Mungu anamruzuku anayemtaka bila hisabu. Hii inaonyesha kwamba Mariamu alilelewa na chakula cha peponi. Sisi tunaamini Yesu au Isa aliongea wakati yuko mtoto mdogo.
Watu walimfuata mama yake wakamwambia, bwana, babako hakuwa muhuni wala mamako hakuwa malaya, vipi wewe ndugu zako ni baba zako au wengine hawakuwa wauni, hawakuwa malaya, ndugu zako hawakuwa nini, vipi wewe umepata mtoto? Akasema jamani, fa asharat ilai, akamwashiria mtoto akasema muulizeni huyo. Wote akamwambia vipi tutamuuliza mtoto mdogo aliyakuwa yeye mdogo hawezi kusema? Yesu tunaamini alisema kati yuko mdogo. Akasema inni rasulullah, mimi ni mtume wa Mungu. Atani alkitab, Mungu amenipa kitabu, wajaalani nabia, na amenijalia mimi kuwa nabii wa Mungu. Sawa sawa. Kwa hiyo Uislamu muona imani yake jinsi ilivyokuwa vizuri. Na sisi tunaamini mitume yote. Tunaamini Mtume Isa, tunaamini Mtume Daudi, Zakaria, Yahaya, Eliasa, wote hawa sisi tunawaamini. Umeshanielewa vizuri? Kwa hiyo huu ndo Uislamu, tofauti na vile ambapo watu wengine wanaufikisha Uislamu kinyume. Sawa sawa.
Na kila mtu ana mtazamo wake, na pia walio wengi ni wachache wanaoamini kuwa kwamba Mwenyezi Mungu yuko upande upi na Mwenyezi Mungu yuko katika sekta gani. Ni kwamba watu wengi sana huwa wanashindwa kufanya ibada kulingana na kuangalia na mambo ya dunia. Kumbe mambo ya dunia ni ya wakati wa mpito mfupi sana. Kwa sababu mwanadamu unatakiwa kila wakati unafanya ibada kwa muda ule unaotakiwa kufanya ibada. Aidha kwa mfano kuta Waislamu swala tano, uzitimize zile nguzo tano za Kiislamu, ndio unaweza kufanikiwa katika maisha ya ulimwenguni, yani ya duniani.
Nikuulize swali moja la kizushi wanasema.
Na
Wachaga mara nyingi sana Krismasi wanaenda Moshi. Bila shaka nao unaenda.
ndio
Ni nini mnaenda kufanya?
tukienda nyumbani siku ya sikukuu, ina maana kwamba ndani ya mwaka mzima uko mjini au unatafuta riziki. Endapo utakapopata riziki, basi inabidi ujumuike na wenzako siku ya sikukuu, ina maana mkutane wote kwa pamoja, mfae kuisherehekea ile sikukuu ya Christmas au siku ambayo iliyopangiliwa na wanadamu kwamba hii ni siku yetu ya kukutana kama sikukuu ya Christmas.
Wengine wanasema Mchaga bana lazima mwezi wa 12 aende kule, na anaulizwa mwaka mzima umefanya nini bana? Hebu tuelewe, ndo watu wanasema ndo maana Wachaga wana maendeleo bana. Mwaka mzima lazima utoe mahesabu, nimefanya kadha mzee, nimefanya hivi, nimefanya hivi, na kama unakosea unaambiwa umekosea. Unasemaje?
Ni kweli kabisa. Hiyo ni kweli kabisa.
Asante sana. Kambe Ngoi. Asante sana. Naongea naye Kichaga la Mwaga, Kambe Ngoi. Manake asante sana bwana Ngoi. Mbe ni mwanaume na mwanamke anaitwaje?
Mae au mae.
Mae au ma. Ushanielewa bwana? Basi hapa tuko Keko. Ni mimi Abdullahi Masawe, bado tunaendelea kuzunguka Keko na kila lalojiri tutaendelea kuwa hapa. Ndugu yetu Ngoi ametujibu swali letu vizuri. Shukrani sana bwana Ngoi. Hai kambe kabisa. Haya. Na mpenzi mtazamaji, bado tuko maeneo ya Keko na hapa naona kuna watu wengi bado ni wafanyabiashara wa mbao, wafanyabiashara mbao. Basi sina budi kwenda kuwasalimu na kuuliza swali. Ngoja niruke kidogo. Haya. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali yako shekhe? Mzima bwana? Naam, habari za siku. Jamani, assalamu alaikum. Hali zenu bwana? Mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, kama nilivyokujuza kwamba niko hapa katika maeneo ya wauzaji wa mbao Keko. Ukitaka mbao mninga, yani mbao ile nganganga, mninga mkongo, basi hapa Keko. Lakini watu wanasemaga bwana Keko mnachakachua bwana. Bwana unasemaje?
Ah, tutaka chui.
Ah bwana.
Huyu ni OG.
Huu nini huu?
Huu mninga.
Huu mninga. Na mkongo uko wapi? Tofauti yake nini?
Rangi
Sio kwamba mnaizamisha kwenye rangi.
zote ni mbao ngumu. Kasoro rangi tu.
Sasa kama hii futi ngapi? Futi 8. Shilingi ngapi kama hiyo?
Hiyo shilingi 85,000.
85 moja. Okay. Kwa hiyo hii ni mkongo na hii ni mninga. Mninga kama una, yani mkongo mwekundu mwekundu kidogo, mninga kidogo kama una mwekundu lakini umepotea kidogo.
Mninga ni
Okay, hii ni Kishki TV. Na jina lako nani kwanza?
Naitwa Bahati B Masawe.
Bahati B Masawe. Bwana, leo tuna bahati ya Wachaga. Bwana, mimi naitwa Abdullahi Abdurrahmani Masawe. Umeona habari hiyo?
Sasa.
Watu wa Kenya wanasema imeumana.
Imekutana naona
Imeumana. Bwana Masawe, mimi shehe Muislamu, wewe Mkristo.
Mkristo.
Da, haya. Bwana huyu Masawe yeye anasema yeye Mkristo. Labda nikuulize swali moja tu Masawe. Bwana Masawe anamuuliza swali Masawe. Patamu leo hapo. Bwana Masawe, Bahati Masawe. Bwana Bahati Masawe na mimi Abdullahi Masawe. Mpenzi mtazamaji, leo raha tupu. Ngoma draw. Katika vitabu vya Mwenyezi Mungu tunafahamu kwamba Injili amepewa Isa au Yesu. Je, Taurati amepewa nani na Zaburi amepewa nani?
Sasa na muda sijaandaa hata kanisani wewe.
Masawe ananiangusha jamani. Hamna semaje? Bwana huyu jamaa anaangalia pembeni. Bwana umemsikia? Umemsikia rafiki yako? Bwana, umemsikia?
Naam, nimemsikia she. Nimemsikia.
Bwana Masawe huyu kaniangusha.
Naam.
Masawe, una muda?
Na muda kweli kweli.
Yaani umetumwa mjini kutafuta hela.
Na muda kweli kweli.
Hapo ndipo utakaponiamini msemo wangu, ile slogan yangu kwamba naitwa Abdullahi Masawe, Mchaga aliacha biashara kwa ajili ya Mungu, lakini huyu bado yuko na biashara. Yeye dini na yeye tofauti. Masawe.
Tunapambana.
Wewe Masawe ya wapi?
Ya Kibosho.
Masawe ya Kibosho. Mimi Masawe ya Machame bwana. Bwana nitafute. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kaka vipi?
Sawa.
Wewe ndo bouncer nini? Naona umekaa kibouncer bouncer. Ngoja nikae hapa kidogo. Bana, ngoja nikae huko kati ya bouncer. Mbona una anaondoka bouncer huyu? Bwana jina lako nani?
Mimi naitwa Ali Kazimoto.
Ali Kazi Moto.
Mimi
Bwana wewe nani?
Naitwa Idrisa Muhammad Shio.
Idrisa Muhammad?
Shio.
Shio. Shio Mchaga, sio?
Naam.
Mchaga wapi? Kibosho.
Kibosho.
Leo bwana na bahati na Wachaga. Yaani leo bahati na Wachaga. Lakini huyu bwana Idrisa mashallah, pale Masawe pale ndugu yetu. Wewe umeniambia unaitwa?
naitwa Ali Daudi Kazimoto.
Ali Daudi Kazimoto. Bwana Ali, nikuulize swali moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka 23 baada ya kupewa utume. Sawa sawa. Na miaka hii 23 Qur'ani ilikuwa ikishuka ndani ya miaka 23, lakini mtume aliishi miaka miwili. Aliishi miji miwili, Maka na Madina. Kwa hiyo kuna aya au kuna sura zimeshuka Maka, kuna sura zimeshuka Madina. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sasa hebu niambie, Maka Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani ilishuka miaka mingapi Maka na miaka mingapi ilishuka Madina? Bwana Masawe anakuangalia. Bwana, kamera mchukue Masawe kidogo. Masawe anamwangalia. Anamwangalia mwenzake Kazimoto huyo.
Kazi bali nimesahau ndugu yangu. Nimesahau.
Masawe unasemaje bwana?
Akubali tu, najua ajui chochote huyu. Ajui chochote.
Kwa nini?
Msikitini aendi. Msikitini uko aendi.
Bwana, Kazimoto.
Yeah.
Ni swali vipi?
Hilo bwana nimesahau bwana.
Umesahau? Gumu kidogo.
Sijafuatilia sana. Sio gumu kivile ila unajua kitu ambacho hujafuatilia ndio inakuwa inabidi tufuatilie. Unajua Waislamu bwana inabidi tuachane na mambo mengine yote tufuatilie Uislamu. Sio mgumu, kawaida tu ila ndio naniliwe fuatiliaje tunakuwa.
Na bwana wewe vipi? Hebu kwanza nitajie wachezaji watatu wa Simba na watatu wa Yanga.
Mimi sio mfuatiliaji wa mpira.
Muongo, mshabiki wa Yanga.
Lakini sio mfuatiliaji wa wachezaji.
Kaka.
Yaani huwezi kujua hii list.
Hapana. Mimi nachojua mimi ni hapa tu basi, mbao basi.
Anawajua huyo.
Bwana wewe nitajie.
Eh?
Watatu wa Yanga, watatu wa Simba.
Watatu wa Yanga. Wa kwanza Tuisila Kisinda, TK Master. Wa pili Lamine Moro, Fei Toto.
Fei Toto, Faisal Toto.
Faisal Toto.
Wa Simba?
Eh?
Wa Simba. Nitajie tu.
Tadeo Lwanga, Mzamiru Yassin, Lal Bwalya,
Lali Bwalya. Jina lako nani?
Gwakisa.
Jina yani hilo si la ukoo, jina lenyewe ambalo linaanza fulani fulani fulani.
Aitwa Gwakisa Adam Mwakalukwa.
Wewe bila shaka Muislamu.
Kristo.
Bwana kweli Mkristo?
Naam. Kristo.
Wewe Mkristo?
Adamu sio amegawanyika, Waislamu na Kristo. Wamegawanyika Tanzania.
Haya bwana, lakini swali la nani la wachezaji kapatapata kidogo. Swali la nani lile ambalo umemuuliza bwana Masawe vipi?
Ai.
Kwa kisa.
Naam.
Swali lile la Masawe.
Na Masawe.
Taurati, Zaburi, Injili. Injili kitabu cha Isa, Taurati na Zaburi cha nani? Cha nani?
Shehe wangu hapo.
Mpe chagua. Watajie mtume achague.
Wewe umeuliza swali mbona umekataa? Wewe umekataa.
Mimi niombe sijui si wachezaji.
Na mimi nawajua mambo ya kufuatilia bado dini bado sasa ndo.
Bado dini. Haya bwana nani Idrisa unaambia?
Naam.
Bwana Idrisa, swali tulomuuliza ndugu yetu hapa Kazimoto umelisikia?
Kazimoto amesikia, lakini kusema kwamba kutofautisha miaka na siku ambayo miaka ilizoshushwa hizo aya 30 nani juzuu 30
Yaani au basi tuliulize hivi, Mtume kakaa Maka miaka mingapi na Madina miaka mingapi?
Mtume miaka mingapi na huku miaka mingapi? Mimi nakudanganya. Mimi nachojua mimi aya zimeshuka kutokana na kisa, sababu na ile kuelimisha na kukosoa nani makafiri na walikuwa wanampinga msafara wake. Ndio nachojua mimi yani. Naam.
Bwana sasa hawa bwana hawa kila mtu anasema muite Sefu, Sefu ndo shehe wao. Sasa Sefu ndo anaitwa hapa, Maalim Sefu anaitwa, ndio anakuja bwana. Cameraman mpishe Sefu, Sefu asogee hapa. Bwana Sefu, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hali yako bwana, karibu Mwinyi, karibu. Sogea huko kidogo Kazimoto bwana. Kazimoto wewe ushachemka. Wewe ushachemka swali letu. Bwana, hii ni Kishki TV. Na sisi bwana, manake hao wote wamekuita mpaka cameraman wangu anashangaa kule. Wote wamekuita, oh, Sefu ndo shehe wetu, Sefu ndo nini? Au unasemaje?
Kidogo sio sana.
Sio sana eh? Mashaallah. Unaitwa Sefu nani?
Naitwa Seif bin Juma Mbwate.
Aha, wewe asili mtu wapi?
Rufiji hapo.
Rufiji bwana, unajua dini au mnasemaje jamaa? Rufiji wamesoma dini bwana. Rufiji sio kwa kina Kipozeo huko. Kwa kina Shafi, kwa kina Sule.
Sule.
Au sio?
Ndio.
Na watu wa kule wanajua jua dini mashallah.
Naam.
Tabarakallah. Watu wengi, watu wa Rufiji huko nani, Mhoro wapi kote, au sio?
Wanajua dini mpaka usome ndio utajua dini.
Mpaka usome. Kweli.
Huwezi ukajua dini bila kusoma.
Kweli kweli. Asante sana. Sasa ndugu yangu tunauliza hivi. Qur'ani imeshuka miji mitukufu miwili, Maka na Madina.
Naam.
Sawa sawa.
Ndio.
Na miji hii Mtume swalla salam alifanya dawa huku, alifanya dawa, yani akawa anaeneza dini na huku akafanya dawa anaeneza dini. Sawa sawa. Maka imeshuka miaka mingapi na Madina imeshuka miaka mingapi?
Hapa sina hapo hata
Haya, swali hilo tulijeuze. Mtume amekaa Maka miaka mingapi, amekaa Madina miaka mingapi?
bado mimi sina sijui.
Bwana njoo kwanza, unasema?
Naomba tubadilishe swali hilo, swali gumu sana. Sana.
Nitajie maswahaba wakubwa wa Mtume wanne.
Saidina Abubakar, Saidina Omar.
Nataka unitajie kwa taratibu
Wa kwanza kabisa Saidina Abubakar, na wa pili Saidina Omar, wa tatu Saidina Uthman, wa nne Saidina Ali.
Wanne Saidina Ali. Haya, Saidina Uthmani na Mtume mbali na usahaba walikuwa wakiitana vipi?
Mkwewe Saidina, umesema Saidina Ali. Hapo sielewi. Yaani ninavyojua ni Saidina Ali ndo mkwewe ninavyoelewa, ila Saidina Uthman ndo sijajua. Kisa
Saidina Ali alifanyaje mpaka akawa mkuu?
mkwewe alimuoa mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Fatma.
Mtoto gani? Fatma.
Naam.
Kwani Uthmani hakuoa mtoto wa Mtume?
Sawa, alioa mtoto wa Mtume na mkwe vile vile. Sawa, naye ni mkwe vile vile, nimekumbuka.
Unakumbuka mtoto gani alimuoa?
Sija Hafsa nafikiri itakuwa.
Hafsa mtoto wa Umar ni mke wa Mtume.
Hafsa ni Hafsa mtoto mke wa Mtume. Hapo sina kumbukumbu. Sina kumbukumbu hapo, nimesahau.
Una kumbukumbu?
Sina kumbukumbu.
Allahu Akbar. Mnaambia jina lako nani?
Naitwa Sefu Juma Mbwate.
Bwana huyu mnavyoona amejitahidi au?
Kajitahidi. Kajitahidi.
Huyu ndo mwalimu. Da, mwalimu wenu ndo huyu. Allahu Akbar. Mpenzi mtazamaji, umeniambia jina nani vile?
Naitwa Sefu Juma Mbwate.
Sefu Juma. Sefu Juma bwana, katika japo swali letu la kwanza amechemka, lakini watu wameomba tumbadilishie swali. Swali tulombadilishia kidogo amejitahidi. Ametaja wale maswahaba wanne wa Mtume swalla sallam, na amemtaja Uthmani kwamba ameoa kwa Mtume na amemtaja Ali kwamba ameoa kwa Mtume. Basi bila shaka Sefu naye atapata zawadi. Sefu naye atapata zawadi kutoka Kishki TV. Atapata zawadi kutoka Kishki TV. Huyu Sefu anaonekana ndio shehe wenu sana eh? Bwana, hii Kishki TV, unaona hii bahasha imeandikwa Kishki TV, sawa? Kama inavyoonekana hivi. Sasa funua hapa mbele ya wenzako ili waone kabisa bwana, umepata zawadi gani.
Inshallah.
Ndio masharti yetu, lazima ufunue mbele ya mtu.
Tugawane ugali huo.
Sio gani?
Unasikia Masawe? Wao bwana Wachaga hawa. Wachaga wana tabu jamani.
Sio lazima iwe hela.
Haya.
Kilo 10.
Ai, Masawe angalia Masawe. Bwana huko sababu kakosa usimpe hata jelo.
Safi sana. Safi sana bwana.
Inshallah, nashukuru.
Tugane mipango hiyo.
Kajitahidi bwana, safi sana.
Mipango hiyo. Bwana Kazimoto unasemaje?
Safi sana, kajitahidi.
Unaambiaje watazamaji wa Kishki hao TV?
Mtazamaji wa Kishki bwana, natakiwa tufuatilie sana mambo ya dini. Kwa Uislamu ndio kila kitu. Kila mtu afuatilie dini yake na kwa safi kabisa. Sababu maswali kama haya ni madogo sana, lakini mtu anakuta umeyasahau na kwa usahaulifu, sababu Uislamu Ukifuatilia ndio unakuwa unajua kila kitu, lakini ukiwa umeacha unakuwa unasahau mambo mengi sana. Kwa hiyo tusema tuungane fresh basi.
Bwana Sefu, na wewe unasemaje?
Mimi nasema kwamba ili swali limenipa, ya maswali yamenipa changamoto kubwa. Nimeona kwamba kuna umuhimu mkubwa sana kukaa na kufuatilia elimu sana. Yaani ufuatilie sana elimu ya dini. Yaani vitu vingine kama hivi vidogo unaulizwa unachemka. Kwa hiyo yani vitu, yani bora tukae tu tunasoma tujue elimu.
Maana simuona hapa watu wameulizwa wachezaji wanawataja wanatiririka tu.
Wazuri. Kwa hiyo tujitahidi kusoma tujue dini yetu vizuri. Tujitahidi kusoma tujue dini.
Sasa unakaa na Masawe hapa, Masawe umeshamlingania lingania kidogo.
Masawe najitahidi kumlingania kila siku.
Bwana Masawe, Masawe nataka kutoka bwana. Unasemaje?
Hamna shida ndugu yangu. Inabidi sasa hivi nipambane kweli yani. Nirudi hata kanisani au msikitini kidogo, niangalie angalie upepo.
Sasa unaonaje Masawe bwana, na wewe siku moja ukawa Muislamu? Mimi si unaona Masawe mwenzako afu Muislamu.
Unajua vitu hivi havihitaji nani kukurupuka sana. Kwa hiyo unakaa
Kwani simu kwanza inaita, hebu itoe sauti kwanza. Au ya hela hiyo?
unakaa
Sio ya deni. Unadaiwa.
sio deni hata.
Kama sio ya hela unadaiwa.
Unakaa kwanza utafakari kwanza. Alafu ndio kisha ndio ufanye. Ukikurupuka itakuwa sio jambo msingi.
Mimi nachotaka kuambia kwamba Uislamu, au Waislamu wengi hapa, si ndio? Uislamu unaamini Yesu au Isa bin Maryam ni mtoto wa Maria au Mariam.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Uislamu unaamini mama yake ni mwanamke mtakatifu.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Uislamu unaamini mama yake amepata ujauzito kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Sawa sawa.
Sawa sawa, kuingiliwa na mwanaume. Sawa. Uislamu unaamini Maria au Mariam alilelewa kwa chakula kilichotoka peponi akiwa madhabahuni. Hii dini yetu si Uislamu. Ukisoma sura ya 3 Al-Imran utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea haya mambo. Sawa sawa. Bali Uislamu umeipa sura katika Qur'ani, sura Maryam. Sawa? Iko sura inaitwa sura Maryam.
Sasa hapo unanishawishi sasa.
Ndio natumia kushawishi. Napiga kampeni hapa.
Hapo unanishawishi hapo.
Masawe nakuachaje Masawe hivi hivi?
Sasa usio
Masawe jamani anaweza kumwacha Masawe hivi hivi?
Hapana.
Hapana. Lazima nakushawishi.
shawishi kweli, lakini lazima nitafakari sasa.
Nakushawishi. Sikiliza basi kwanza. Nisikilize kwanza. Sijamaliza. Uislamu huo unaamini mama yake Isa au Maria ni mtakatifu. Sawa sawa.
Sasa nakusikia.
Na nimesema hapa mpaka aliletewa chakula kutoka peponi. Siku moja mzee alikuwa anamlea mzee Zakaria anaitwa, alimkuta Mariamu anakula chakula kutoka peponi. Amekaa madhabahuni. Akamuuliza, anna laki hadha ya Mariam? Unatoa wapi hichi chakula wewe Mariam? Qalat, Mungu anasema, Mariamu akasema huwa min indillah, kinatoka kwa nani? Kwa Mungu.
Lakini sasa sawa.
Sawa sawa. Kwa hiyo tunaona, unaona hii na haijafichwa na hakuna suratu Amina katika Qur'ani, yani sura ya mama yake na Mtume Muhammad, lakini sura ya mama yake na Isa Mariam ipo.
Nakusikiliza vizuri tu. Hamna.
Umeona Uislamu kwa uadilifu. Sasa mimi na kushawishi na kulingania siku moja uwe Muislamu, na kuwa Muislamu ni katika njia miongoni mwa njia za kwenda peponi.
Ngoja nitafakari kwanza. Nitafakari.
Bwana Kazimoto kwa wapi?
Afu bila
Unasemaje bwana?
Sawa, tumuombee bwana shughuli.
Wengine wanasemaga Wachaga wagumu kwa Waislamu.
Atakuwa tu, ngoja tumuombee inshallah.
wewe ulitokea kwenye familia ya Kiislamu au wewe uliingia kwenye Uislamu?
Mimi nimetokea kwenye familia ya Kiislamu. Babangu Muislamu, mamangu Muislamu, babu yangu Muislamu.
Umeona sehemu gani?
Machame.
Machame.
Sasa unajua Machame kama ina
Wapo hapo. Wapo.
So hapo hapo hapo.
Basi hamna shida bwana, wewe niombe dua. Kuna siku Mwenyezi Mungu ataleta wepesi, naweza nikamia.
Bana mimi nitafurahi sana.
Basi sema tatizo.
Yaani siku hiyo mimi mwenyewe nakuja hapa. Yaani nakuja hapa na
Siku akibadilisha inabidi muozeshe kabisa.
Kwani hujaoa bwana, hujaoa?
Huyu ndio muuni, wewe ndio muuni. Mimi sio muuni bwana.
Basi siku ukibadilisha na kutafutia binti mzuri wa Kiislamu unasemaje?
Wala kwanza dini yenyewe haina gharama kwenye koa. Faster tu.
Takbir. Allahu akbar. Umeona?
Chai ni mkate, umemaliza.
Umemaliza. Hata watu watatu tu mkienda.
Hizi nyingine bwana hizi. Da, basi mtihani. Niache kwa nifikirie, lakini najua zingine mitihani sana hizi.
Kidogo kidogo nafikiria.
Ndoa ambayo hata mtu amwachiki ya milele, ndoa gani ya milele hii?
Bwana hilo nayo kumbe linakuumiza. Jamani mmemsikia huyu jamaa?
Unajua labda ngoja nikwambie kimoja. Mimi chanzo kuacha kwenda kanisani. Mimi nilikuwa ni mtumishi tu mzuri tu kanisani. Lakini sasa mimi sikuwa nimeenda kanisani. Sasa mimi niko mtu wa kwanza wa pili kwenye kuungama, unajua? Sasa yule padri anamwambia yule bwana akarudishe. Angalia sasa anavyomueleza mwanake ni siri ya watu wawili alichoiba akarudishe.
Nini?
Yaani mpaka watu ambao tumekaa huku tukasikia. Lakini mwishoni mimi nikauliza hivi, mimi namuungamia padri, au sio? Padri anamuungamia nani?
Allahu akbar. Mpenzi mtazamaji, Masawe huyu anauliza yeye anamuungamia padri, yani mwanadamu mwenzake. Je, na padri naye anamuungamia nani? Hapa anaanza kupata ukweli. Ukweli kwamba yeye anaelekea kwa Mungu, si ndio? Sasa yeye kwa nini asielekee kwa Mungu, si ndio?
Anasema anamungamia si paroko. Mimi nikaona sio sawa. Paroko naye anamungamia nani? Papa. Nikaona hakuna usahihi.
Wachaga watu wana akili. Ndio.
Yaani niko na mtoto pale bwana. Niko na mtoto pale.
Unaenda kwa mwanao yule? Asante sana. Bwana Masawe bwana, wewe inshallah siku moja utakuwa Muislamu. Nadhani bwana, au unasemaje? Umeona hilo? Ana amejiuliza swali la msingi.
Nimeona kabisa. Ni kabisa.
Au sio?
Ndoa moja haiwezekana kati mtu unakula unashiba bwana. Ndoa moja inawezekana vipi bwana?
Huyu jamaa huyu ana wake wawili nini?
Ah, mimi sio wawili, mimi nao wengi. Mimi ni wengi. Mimi na wanawake zaidi ya watano na nahitaji wote ni wamiliki.
Du.
Naweza ndoa hamna ndoa moja tu.
Wewe dini gani?
Mimi Mkristo.
Ah, lakini kwenye Uislamu unakubali kwenye ndoa.
Ah, kuna ndoa hapo? Hapo mimi nawakubali kabisa. Hapo kwenye ndoa nawakubali sana.
Yaani hapo unakubali.
Sana hapo. Hapo naacha tu kesho na wao mwingine. Hapo mimi nawakubali.
Ah, sasa la kuacha wewe kuwa nao tu kwa.
Ah, unakuwa nayo lakini kuna wanawake jua viburi sana sasa hivi.
Sasa huko kwenu nyinyi kwamba ukifunga naye ndoa pingu za maisha.
Ndio umemaliza.
Yaani kwa maana kama ukikutana na papa utamshauri kanuni hiyo itengue?
Tena namshauri hata mapadi nao waoe vile vile.
Kwa nini?
Mwanamume yule anakula anashiba vizuri, haja zake anatimiza wapi? Haja zake anatimiza wapi? Mwanamume yule anakula anashiba vizuri, haja zake anatimiza wapi?
Bwana Wakristo zako wakikusikia watasemaje?
Wacha asikie tu. Hilo ni lazima lifanyike nao waoe wale.
Kwani wale hawaoi kabisa eh?
Haoe.
Na masista
Haolewi. Huo ni shida hiyo. Lakini utasikia pati ana watoto nje huko.
ambaye watu wanaenda kuungama kwake.
Ipo kabisa hiyo.
Kwa hiyo yule nakuumiza kichwa.
Ah, hiyo inaniumiza kitu. Lazima tuwe na wanawake, turuhusiwe na sisi tu wanawake wawili watatu. Huyu akikusumbua unaenda huku. Tulia huku wiki.
Anashika adabu.
Anashika dawa. Tena hata matumizi utoi.
Hebu jina lako nani?
Mimi naitwa Wenceslaus Silayo.
Wewe Mchaga? Ah, yeah bwana. Basi mama kwanza kukumbatie. Bwana leo Wachaga watupu. Huyu bwana naye Silayo naye ni Mchaga. Silayo.
Ni Mchaga mimi.
Mchaga wapi?
Mimi Mchaga huru, mamangu Machame.
Sasa Wachaga wote mnauza mbao?
Wao tupo wengi.
Mkoe. Wewe Uru sehemu gani? Uru Mawela, Uru juu, Uru chini, Uru kati, Shimbwe.
Urushimbe juu. Mamangu ni Machame.
Mamako Machame, Machame wa sehemu gani?
Mkwarungo pale.
Mkwarungo. Ah, okay. Bwana Silayo, mimi nimefurahi kukutana na wewe.
Haina shida.
Mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, leo tulikuwa maeneo haya ya Keko na tumeweza kuzungumza na ndugu zetu hapa wengi sana. Bwana Silayo, tumekutana na Masawe hapa, tukakutana na Bwana Idrisa, jina lako la uko Shio, Bwana Shio, Bwana Kazimoto, tumekutana na watu wengi, Sheikh Hashim yule mwingine anaitwa Hashim nimekutana naye na Sefu, Sheikh Sefu, watu wengi mbalimbali, watu wengi tu wakiwa wanashuhudia kipindi chetu. Tumefurahi kusema kweli, au sio jamani? Tumefurahi na siku nyingine inshallah tutawatembelea hapa. Hebu waambie wale wanaohitaji mbao wafanyeje?
Waje tu kwa wingi hapa Keko hapa kuna Mninga, Super, Mkongo. Bao za kutosha tu. Unaitaka mpanga panga, mvule, zote tunazo hapa. Zote tunazo.
Na mchakachui.
Hatuchakachui. Ninga FC hapa tupo hapa.
Maana watu wa Keko wanaambiwa bwana wanachakachua, ndo tatizo hilo.
Hapana.
Yaani mimi mwenyewe naogopa kuja kununua
Hatuchakachui kabisa yani. Mbao super kabisa, tunauza kitu cha ukweli, hatuchakachui.
kitu cha ukweli. Asante sana. Kama unaambiwa mpenzi mtazamaji anayetaka mbao, basi Mninga Super, Mkongo Super uko hapa, unapatikana hapa maeneo ya Keko Magurumbasi. Hii ni Keko Magurumbasi eh? Maana Keko ziko nyingi bwana.
Keko Magurumbasi maeneo ya
Maeneo ya Ninga. Mpenzi mtazamaji, leo niseme tunahitimisha kipindi changu cha leo, lakini leo nimefurahi sana kwa sababu nimekutana na Wachaga takriban kama wanne watano. Leo nimekutana nao, wengine nimekutana nao kule, wengine nimekutana nao hapa. Basi nyuma ya kamera ni Yasini Buko, mimi mtayarishaji na mtangazaji wako Abdullahi Abdurrahmani Masawe. Tukutane wiki ijayo saa na wakati kama huu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.